Mtaani, na wiki hii tunaangazia uamuzi wa mahakama uliosema kuwa wasichana ambao wameolewa pia wana haki ya kurithi mali ya wazazi wao. Na hii hapa ni maoni ya baadhi ya Wakenya ambao tumezungumza nao hii leo.
Ukiangalia mwanaume atiarithi mali ya baba yake, saa ingine wazee wameanza kupotoka, kukunywa pombe, wana waste hizo vitu juu hawana shughuli za kulea watoto wao. Wametoka akiwa mwanaume saa ingine ako na bibi wengine huko nje, hana shughuli za kwao. Lakini msichana hata anarudi kwao nyumbani kuangalia hata wazazi, anaona wanakaaje. Saa ingine nakuta wazazi wamefinyika, hata anawabeba anawapeleka kwao. Sasa unaona ni inafaa msichana pia yeye arithi mali ya baba yake.
Kama mtu ameolewa na ametolewa mahali, ameenda ametoka kwa baba yake, ameenda kwa mumewe, amekuwa accommodated fully kwa familia ya mumewe. Sasa kuja kwa upande mwingine kudai kitu kwa baba yake ni kama alikuwa chini ya baba yake.
Sio kwamba wasichana wote wataolewa, wale ambao hawajaolewa na wako nyumbani, sina haki yao, yeah.
Wana hawa wasichana ama wa madada zetu pia wamezaliwa vile wanaume wamezaliwa, wanapaswa kuwa na haki. Kwa hivyo ningeomba mandugu zangu pia mapasta na watu wa Katoliki wale waweze kuiga vile mahakama imesema.
Unaweza enda kosane na bwanako akufukuze na una kitu. Sasa ukirudi kwenyu upate brother zako ameshapewa kila kitu, utaenda wapi?
Na hayo ndiyo baadhi ya maoni ya Wakenya kuhusu mada ya wiki hii ambayo ilikuwa ni kuhusu uamuzi wa mahakama iwapo wasichana walioolewa wana haki ya kurithi mali ya wazazi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.